Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislam, leo nimekuletea fadhila ya kusema la ilaha illa Allah wallahu akbar. Adhkari hii ndugu yangu Muislam ina maajabu makubwa mno. Kwa kawaida tunaweza tukaliona ni jambo dogo, ni maneno madogo, lakini wallahi tutakapoyasema kwa ikhlas na tukamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, yatatuokoa haya maneno haya. Kutokana na hadith, ndugu yangu Muislam, naomba nisome hadith kutoka kwa Muadhi ibn Jabal. An Muadhi ibn Jabal radhiyallahu anhu yaqul, Muadhi bin Jabal radhiyallahu anhu amesimulia kuwa sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, amemsikia Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam akisema, kalimatani ihdahuma laysa laha nahiyatun duna al-arsh, kuna maneno mawili ambayo moja kati yao halisimami kabla ya kufika kwenye arsh, yani kiti cha enzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ukhra tamla'u ma baina as-samai wal ard, na jengine linajaza nafasi iliyo baina ya mbingu na ardhi. Subhanallah. Maneno yenyewe ni la ilaha illa Allah wallahu akbar, nayo ni la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Allahu akbar, Allah ni mkubwa kuliko wote. Narejea tena maneno hayo ni la ilaha illa Allah wallahu akbar. Ndugu yangu Muislamu, nikukumbushe tuyaseme maneno haya kila siku, tusiache katika siku isikupite kama hujayasema haya maneno haya, la ilaha illa Allah wallahu akbar. Tunaweza tukaviona ni vitu vidogo, vitu vyepesi, vitu vya kawaida, lakini kama nilivyosema ni vitu vikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusichukulie mzaha mzaha vitu kama hivi. Ndugu yangu Muislamu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishie kufanya kila ambalo lenye kheri, atupe wepesi biidhnillah, na penye uzito Allah atuondolee tuweze kuyatekeleza amri zake na yale ambayo anahitaji sisi tuyafanye, ikiwemo dhikri kama hizi tunazozitoa. Ndugu yangu Muislam, namuomba Allah ufaidike kwa hiki ambacho nimekitoa na ukifanyie kazi insha Allah. Naomba nirejee tena hadith kwa mara nyingine ya pili. An Muadh bin Jabal radhiallahu anhu yaqul, Muadh bin Jabal radhiallahu anhu amesimulia kuwa sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, amemsikia Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam akisema, kalimatani ihdahuma laysa laha nahiyatun duna al-arsh, kuna maneno mawili ambayo moja kati yao halisimami kabla ya kufika kwenye arsh, yani kiti cha enzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ukhra tamla'u ma baina as-samai wal ard, na jengine linajaza nafasi iliyo baina ya mbingu na ardhi, nayo ni la ilaha illa Allah wallahu akbar, ni la ilaha illa Allah wallahu akbar. Ndugu yangu Muislam, tusiache kufanya amali kama hizo na tusikose fadhila kama hizo kwa kusema la ilaha illa Allah Wallahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.